Aliyotuachia sisi na aliyokuwa anaongea wakati tunampa huduma. Mpendwa bibi yetu Sister Paula alipenda kuwa mnyenyekevu, hasa pale anapokosea mara anasema, "Nisamee mwanangu, ni tatizo la uzee, unihurumie kweli." Pia alifundisha kuwa mkimya, yaani ukimya na tafakari ya ndani. Alipenda kutuambia, "Sister, ongea polepole. Sister, ongea polepole. Sio kila mtu akisikia akusikie ukiongea. Sio tabia nzuri ya mtawa hivyo." Pia bibi alituachia mfano mzuri wa kuiga katika maisha ya pamoja. Hata katika umri wake hakukubali kuwa nje ya jumuiya. Pale wakati tulikuwa tunamwambia bibi kapumzike, alikuwa akubali. Daima aliuliza, wenzangu wako wapi? Naomba tu sister unipeleke mahali wenzangu walipo, nikae nao tu niwaone. Bibi alijitahidi sana kuwa na moyo wake wote wa kuishi misingi, kanuni na taratibu za shirika. Alisema, mimi naishi kile nilichofundishwa tangu mwanzilishi wa shirika aliponipokea Mama Felicitas na kuelekezwa na wakubwa wangu, ndio utawa ulivyo na sio zaidi. Hasa maisha ya jumuiya, ukimya na sala, bibi aliyapenda. Pia bibi alitufundisha kuwa na moyo wa shukrani, hasa pale alipopatiwa huduma